Sultana, chunga na wangu wa dini.
Kaka, Sultana yuko wapi nyumbani?
Dada, tuenzetu ndani ukajitulize kwanza. Twende ndani.
Mwanzele. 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 Yaani Mwanzele wajitafutia kifo. Mwanzele wajitafutia kifo. Ah. Asia! Asia!
Naam.
Wewe bado hujatoka tu. Kimbia upesi yule Mwanzele. Pesa zangu za maziwa kutoka jana hajaniletea. Kutoka jana. Nenda ukamwambie asinijaribu. Asinijaribu. Pesa zangu za maziwa alete haraka sana. Nenda.
Ah, JJ.
JJ. JJ. Uko sawa? Umetutia wasiwasi jamani tangu jana. Alafu haujalala hapa nyumbani. Uko sawa lakini? Eh?
Ah, Sultana, umetoka wapi wewe? Utakuja niwa na pressure. Ulikuwa wapi?
Ah, nahisi kama gari limeingia. Nani huyo ambaye amekuja? Ni JJ. Nani? Na kama mamangu amekuja, mbona kumenyamaza? Mbona kimya? Mimi sielewi.
Tulia.
Ah, maskini mimi Sultana, nitakaa na nani? Nitabaki na nani?
Tulia, tulia, mamako ni mzima tayari, washampeleka ndani. Ah, twende.
Msichana, msichana, muumia eh? Peleka hospitali.
Pole, sikukusikia.
Hey, hey, hey. Fyata mdomo wako. Haya ya kuhusu. Haya, na wewe bwana mkubwa, nieleze.
Kutoka jana ulipotoka nyumba hii, hivi sasa wewe ndio warudi. Wewe wajiona ni ushakuwa nani ambaye huwezi kufuata sheria yangu?
Mzee, mimi najiona kama kiumbe huru tu. Sikatai kama wewe ulikuwa ni meja sawa, lakini hizo amri zako zote huko ulipokuwa kikosini mzee. Hapa mimi ni mwanao na muda wote naruhusiwa kutoka kazi ikinihitaji.
Kazi gani? Kazi ipi? Oh, najua ile kazi uliyokwenda ifanya wewe. Wewe ulichukua ule ugomvi wangu na mamako wa jana ikawa ndio sababu yako kwa nje na kile kisichana chako kichafu, kipofu, kipofu. Sikia. Mimi ni babako. Hakuna jipya utakalonifundisha JJ. Eti ulipigiwa simu, eti simu ya dharura, sijui wapi? Mimi nazungumza na Fatima jana, anaambia hakuna chochote kilichotokea.
Sasa hapo kwani mzee, shida iko wapi? Mbona kwa sikilii baba? Hapo shida iko wapi sasa? Ama ulilipa pesa kule ughaibuni nilipokuwa ili nikija hapa niwe kama mfungwa? Ama unahitaji nini hasa?
Heshima. Mimi nataka wewe uniheshimu mimi. Mimi kama mzazi, amri yangu hapa ndio sheria. Nimesema utamuoa binti ya Fatima, utamuoa binti ya Fatima. Hivyo ndivyo itakuwa. Basi.
Fatima, eh? Kwa hiyo mzee, huu ulikuwa mpango wenu wewe na wewe Fatima wa kumuua mwanamke wenyewe.
Nini? Wasema nini wewe?
Sikiliza mzee, kitu ambacho haujui, mzee Buya alinipigia simu jana. Na sababu ni huyo huyo Fatima ambaye wewe unakaa hapo na mwabudu. Nusra muue Bisalama.
Au Salama.
Bisalama.
Ndiyo Bisalama. Mama yake huyo unayesema wewe kisichana kichafu, kipofu. Baba, kama unielewi, mwanamke yule yule ambaye wewe ulimsifu kwamba yeye ndo alishirika pakubwa Songo mimi kuzaliwa. Bisalama.
JJ, mimi bado sipati picha. Wataka kuniambia Fatima huyu huyu ambaye namjua mimi ndio ameenda kumshambulia Bisalama soiba yangu mimi, yotaka kumuua?
Tunashukuru amerudi salama nyumbani.
Wala usitie shaka, tuko pamoja hadi atakapopata nafuu. Najua bado umekasirika na ungeridhika kama Fatima angelipa.
Zu, eh? Tafadhali zungumza na nafsi yako, yaliyopita yashapita.
Asante sana kwa hekima yako, ila hii ni kwa sababu ya mgonjwa. Tafadhali nawahi mahali, nikimaliza nitarudi kumwona mgonjwa.
Asante sana, asante.
Nikishipa sana huyu mtu. Si Bisalama alisema sija hapa tena. Amefuata nini?
Una nini wewe leo lakini eh? Hivi utafukuza kila mtu hapa nyumbani kwa sababu ya hasira zako? Hujui kwamba wengine unawafukuza tunawahitaji hapa tutakapotokewa na dharura?
Lakini wana manufaa gani babu?
Ewe, una pesa za kumlisha Salama wewe na mtoto wake eh? Alafu akizidiwa utamtibu wewe? Hivi hujui kwamba yule Kokani ni daktari, tena daktari mkubwa sana hapa kijijini ambaye ana tajriba ya kutosha?
Kuna nini hapa? Eh? Hamsemi sio? Madamu dadangu yuko ndani, niacheni mimi nikapambane ligi na mimi nyingine za kwa mimi.
Nini wananichukulia mimi kama maradhi?